Mtakatifu kusali kwa ajili ya kuombea amani ya dunia, akitanabaisha kuombea vita inayoendelea katika nchi ya Ukraine. Na mwaliko huo Baba Mtakatifu kwangu ni kama marudio ya miaka kadhaa iliyopita. Waliofuatilia kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki, nilijaribu kurudisha kumbukumbu ya miaka 59 iliyopita pale ambapo Cuba alifanya urafiki na Urusi na kutaka kujenga vituo vya kijeshi vya Urusi katika nchi ya Cuba, Marekani walivyohamaki, na ilikuwa ni tishio la vita vya kinyuklia. Ndio alikuwa Papa wakati huo, mtakatifu wa leo Yohane wa 23, alipopata hiyo taarifa alitoa waraka wa kuomba amani. Na katika ule waraka alisema, viongozi wote wa serikali msizibe masikio yenu, fanya kwamba hamsikii kilio cha wanadamu, bali wafungue masikio yao na waguswe na hiyo huruma ya hatia ya dhambi na madhara ya vita. Na ndio Baba Mtakatifu Francisco anatuambia sisi wote sasa hivi tusifunge masikio yetu tukifikiri kwamba vita ile ya kule haituhusu. Ile vita madhara yake yanagusa hata maisha yangu na maisha yako sasa hivi. Tukifunga masikio na kufikiri kwamba haitujali, tunafanya dhambi na tutakuwa na hatia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sala yetu pia ya leo na misa yetu hii tunayofanya leo ni kuombea pia amani ya ulimwengu, mahususi amani katika hiyo nchi ya Ukraini. Lakini pia tunafahamu kuna nchi jirani wanazunguka nchi hiyo pia wanapokea idadi kubwa sana ya wakimbizi, pengine hata mipaka tena haiheshimiwi na kuthaminiwa. Hebu fikirini hatari kiasi gani ipo katika usalama wa maeneo hayo, lakini madhara ya kijamii na ya kiuchumi ni makubwa kiasi gani kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo tuone sababu kwanza ya kuitikia huo wito wa kusali na kuombea ulimwengu. Mambo mengi huwa yanasemwa wakati wa Jumatano ya Majivu na kipindi cha Kwaresma. Leo nimefikiri kuwashirikisha kidogo misingi ya Ukatoliki wetu kadiri ya katekisimu ya Kanisa Katoliki. Tunaalikwa kama Wakatoliki siku zote kukumbuka kushika amri za Mungu, na kwa namna pekee tuna miongozo pia ya amri za kanisa na namna gani tumekuwa waaminifu kwazo. Sisi tunafahamu, tunaweza kujipima. Tunaalikwa kushika ile amri kuu ya mapendo ambayo Kristo anatuachia kama amri mpya inayojumuisha amri zote katika maisha yetu ya Ukristo. Tunaalikwa wakati wa maisha yetu yote sisi kama Wakatoliki kuwa watu ambao wanamwelekea Mwenyezi Mungu mioyo yao katika sala, dua na maombi. Tukijipima tunaona namna gani tumepima uzani wa shughuli zetu za kijamii na kiuchumi na kunyanyua mioyo yetu kumwelekea Mwenyezi Mungu. Mioyo yetu iko wapi hasa kiuhalisia? Tunaalikwa sisi kama Wakatoliki kuthubutu na kuchukua hatua ya kuwafundisha watoto wetu juu ya imani ya Ukatoliki wetu. Ni jinsi gani tumekuwa waaminifu kupandikiza imani kwa watoto wetu, au imekuwa kazi ya mapadri, masista na makatekista? Tunafikiri kwamba wao ndio wana wajibu huo hasa, lakini katekisimu inatutaka wajibu wa kwanza wa mzazi ni kumnyanyua mwanao katika imani ya Ukatoliki. Tunaalikwa kila mara tunapokuwa na wagonjwa katika jamii zetu, katika familia zetu na katika maeneo yetu, kutafuta mapadri ili wawahudumie. Tunafahamu namna gani Wakatoliki walivyopotoka kwa kutafuta wahudumu wengine ili wahudumie wagonjwa ambao wako majumbani kwao. Tunafahamu hata sisi wakati fulani tunapata shida ya afya, ni namna gani tunafuata sawa stahiki za matibabu ambazo ni kawaida za kihalali, lakini pia tunawaelekea wahudumu wengine ambao sio mapadri ili watuhudumie. Tumevunja kanuni ya Ukatoliki wetu. Sisi kama Wakatoliki tunaalikwa kuheshimu ukuhani, kuheshimu mababa waliopewa dhamana ya kutuhudumia. Na katika kuheshimu mababa tunaaswa kuwaombea mapadri kila leo ama kila mara kadiri ya nafasi katika maisha yetu. Lakini nachelea kusema mara kadhaa tumekuwa na mdomo mwepesi na vidole vyepesi vya kuwanyoshea vidole pale wanapokosea, na hata kufikia hatua ya kutokuheshimu ukasisi wao. Tumepotoka katika misingi ya Ukatoliki wetu. Tunaalikwa sisi kama Wakatoliki kutoa heshima ya pekee kwa Ekaristi Takatifu. Hebu tujipime ndani ya mwezi, Ni mara ngapi tumeenda kuabudu Ekaristi Takatifu ama tumetoa heshima ya pekee kwa Ekaristi Takatifu katika mtindo wa maisha yetu ya kawaida? Basi tumepewa fursa kipindi cha Kwaresma, ambapo hatukwenda sawa sawa, tukumbuke thamani ya Ukatoliki wetu na tupite katika njia inayostahili. Mwenyezi Mungu atusaidie.